Uwaka Chipukizi wako tayari, tunawakaribisha, karibuni. Wapigie makofi basi. Hata kama hujawaona, wewe piga makofi utawaona watakufika hapa mbele.
Makofi na vigelegele. Basi mkae kwa utulivu. Wanasema dozi haijawaingia ile. Wamewasoma wamesema dozi haijawaingia. Dozi haijawaingia, kwa hiyo subiri kidogo kwa utulivu huo huo wawapige nyingine. Au sio? Na msiposhangilia tena wanakuja na nyingine. Mpaka 12 jioni hapo. Zaidi. Sawa eh? Basi tuwasubiri, tuwe wavumilivu. Basi baada wakishamaliza wanachokuja ujumbe mwingine kutupa, Sister Cecilia atakuja kwa ajili ya kubarikiwa ile CD yake, ile flash, na niwakumbushe ni shilingi 20,000. Baada ya hapo Padri Timothy Maganga ana ujumbe kuja kutupa, ndio tutaingia kwenye majumuisho. Sasa wanarudi kwa mchaka mchaka, makofi na vigelegele zaidi.
Wanaume wa Katoliki, wanaume wa Katoliki, tulioko mbele yenu ni UWAKA Chipukizi kutoka parokia zote za Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Tuko mbele yenu kwa kuwaletea ngonjera inayohusu utume wa wanaume wa Katoliki. Karibuni mtusikilize.
Watu wote sogeni mpate kutusikia.
Kuna jambo twalileta muweze kulifahamu,
ili mpate faida katika maisha yenu.
Uwaka ni moto wa gesi, usiuchezee utaungua.
Kwa walei wanaume,
chama chao ni UWAKA.
Hii ni nguzo ya kanisa,
imejengwa nguzo bora.
UWAKA ni nguzo,
usichezee utaungua.
Nidhamu bora ya kanisa, malezi bora ya familia,
mazingira safi ya parokia, ulinzi na usafi wa kanisa.
Hizo zote ni kazi za UWAKA. Kwa kweli tuwapongeze UWAKA.
UWAKA ni moto wa gesi, usiuchezee.
Ile michango ya jumuiya pamoja na parokia
na hata ile ya jimbo na ya utoto mtakatifu,
ili uweze kufanikiwa, wawekezaji ni UWAKA.
UWAKA ni moto wa gesi,
usiuchezee utaungua.
Wanaume, hey, mwanaume ni nguzo ya kanisa. Kila mtu anajua hilo.
Ustawi familia bora msingi wake ni baba.
Baba kilegalega
utaiteketeza familia.
UWAKA ni moto wa gesi.
Adui akivamia nyumbani, baba upambana naye, atafanya awezavyo familia yake kuilinda. Baba unayekimbia familia unatutia mashaka. UWAKA ni moto wa gesi,
usiuchezee utaungua. Wadada wadogo na watoto wetu, kuwalea jukumu letu. Tusikimbie michango ya kuwalea watoto wetu. Tunaposaidia baba, hakuna nguzo imara. UWAKA ni moto wa gesi,
Hata katika vyombo vya ulinzi idadi kubwa ni wababa.
Mungu alipoumba wanadamu, mwanaume Adamu ni wa kwanza.
Huu ni ushahidi mkubwa uliopo hapa hadharani.
Uwaka ni moto wa gesi.
Hata kule mashuleni
walimu wanaelewa wazi kwamba
mtoto akikosea kitu
ni baba ndiye anayeitwa,
na hata jina la mtoto
ubini wake ni baba.
Uwaka ni moto wa gesi,
usichezee utaungua.
Niacheni pasue jipu. Hii ndio kazi yangu.
Hivi ninyi baba zangu mnachokifanya si kizuri.
Watoto mnapeleka kanisani, Uwaka ni moto wa gesi, tujitafakari.
wenyewe mabaki majumbani. lakini kwa hili Tujitafakari.
Pamoja na sifa zote kuna mambo sio sawa
katika jumuiya na kanda na zile semina za kiroho.
Chama hiki kimezorota, kimezidiwa na hawata.
Uwaka ni moto wa gesi, lakini kwa hili tujitafakari.
Baba, mbona unafanya dharau?
Jumuiani na kanisani unasingizia upo kazini, kumbe umelala ndani. Uwaka moto wa gesi,
lakini kwa hili tujitafakari.
Hakuna asiyejua ndoa ni ya mume mmoja mke mmoja, na hiyo ni amri takatifu ya Mungu.
Uwaka hilo mlifahamu, msikulie poa ili kuepuka migogoro.
Kuhangaika na nyumba ndogo ndogo ni kuhatarisha roho zetu. Uwaka ni moto wa gesi,
lakini kwa hili mjitafakari.
Baba zetu waka, hili nalo mlitambue. Usipobadili tabia huwezi badili vitendo. Sikiliza, unisikilize kwa makini. Mwanaume imara, matendo huongea kuliko maneno. Waka ni moto wa gesi.
Kuhusu malezi bora, wababa wengi mnazingua.
Kazi mwachie wa mama, kwa nini mnakuwa hivyo?
Malezi bora ni muhimu ili familia zetu zibaki imara.
Waka ni moto wa gesi, lakini kwa hili tujitafakari.
Usitunishe kifua kujiona wewe kidume. Familia uitunzi, kusifiwa sifiwa unapenda.
Jumuiani huonekani, kanisa alikutambui, duniani wanakucheka na mbinguni wanakuzomea.
Uwaka ni moto wa gesi, lakini kwa hili tujitafakari.
Asanteni kwa kutusikiliza. Nadhani ujumbe umefika. Hayo tukiyazingatia, UWAKA tutaimarika. Na leo tuko hapa kutambua utume wetu. Hakika tutadumu imara tukishikamana kwa pamoja. UWAKA ni moto wa gesi. Wanaume wa Katoliki, asanteni sana kwa kutusikiliza. Mungu awabariki sana.
Asante, asante, asante UWAKA Chipukizi. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna mtu amedondosha funguo hapa. Kwa mtu yote amedondosha funguo aje anione. Ina funguo nafikia makofuli ya sefu na vitu vya namna hiyo, asije akakwama kurudi nyumbani. Tumsifu Yesu Kristo.